Bwana, kuna wanachama mbalimbali wanaendelea kuingia kama unavyoona, na tutatembea tutaona jinsi gani wanachama wanaendelea kuingia hapa ndani, na wamepanga mstari hapa kama unavyoona, wamepanga mstari hapa moja moja. Habari yako sasa?
Poa poa.
Mzima? Mambo mengine unajisikiaje?
Poa.
Jatu
Jenga afya tokomeza umaskini.
Shwari shwari.
Kitu gani kimekuvutia mpaka ukaja hapa?
Nikutana na hii programu ya Jatu waga imenivutia sana na natamani endapo italeta changes katika maisha yangu. Naamini ni kitu ambacho kinawezekana mtu akijipanga.
Mimi napendelea zaidi kuwekeza kwenye kilimo, ndio maana nimekuja nisikilize leo.
Unahisi watu wanafeli wapi katika swala zima la kilimo?
Tunafeli ni utaalamu, muda, alafu vile vile mtaji. Mtaji pia unatukwamisha. Na utaalamu hasa ndio kitu muhimu zaidi pia.
Kwenye kilimo na uchumi wa kati ni vitu ambavyo lazima viende sambamba.
Unamwambia nini mtu ambaye anakimbia kilimo na akitaki kilimo?
Kimsingi anatakiwa elimishwe. Pengine hajui namna ya kukiendea kilimo ili aweze kufanikiwa kwenye kilimo.
Jatu Talk. Unahisi vijana wengi wanafeli wapi kwa swala zima la kilimo? Wanatoka kijijini wanakuja mjini na kufanya shughuli zingine, wanaachana kabisa na kilimo. Unahisi changamoto kubwa ni nini?
Nadhani ni vitendea kazi na mtaji maybe. Maybe wanakosa elimu ya kutosha ya kueleza jinsi ya kufanya.
Kama tunavyojua, JATU Talk ni zaidi ya maongezi. Bwana, endelea kufuatilia mtiririko huu katika Jatu TV. Shayo.